Nakaa mkao hapa na wanasoka ambao wanatajika hapa katika ulimwengu wa kandanda ya Kenya na hasa katika kandanda kiujumla. Aliwahi kusukuma kandanda na AFC Leopards akilinda ngome, mwite Reginald Asibwa amekwisha kujaja ndani. Karibu sana tena mwaka 2019.
Shukran, tuko pamoja.
Kabisa.
Safi.
Nimlete ndani huyu ni Jerry Santa, aliwahi sukuma hapa Kenya na Harambee Stars, akasukuma na Posta Rangers. Kwa sasa Jerry uko wapi lakini?
Bado nasukuma Posta Rangers.
Pale Posta.
Bado nipo Posta.
Wananyaraka eh?
Ndio.
Karibu sana.
Asante.
Shukran.
Nataka kabla tuanze mjadala wetu mkubwa hapa ndani ya Football Corner, nataka niende moja kwa moja katika uwanja wa kimataifa wa Moi Kasarani. Nilikuwa kule awali nikaitayarisha hii taarifa ambayo kwa kweli kesho Gor Mahia itakuwa inakipiga dhidi ya New Star de Douala ya Cameroon katika pambano la mchujo la kuingia awamu ya makundi ya kuwania dimba la mashirikisho ya kandanda barani Afrika CAF, wakiwa kwamba hawa Gor Mahia leo wamepasha pasha misuli moto katika uwanja wa kimataifa wa Moi Kasarani, wakiwa ndo mwanzo tu wanafanya mambo yake hapo bila wasiwasi. Dana, kama unaiona hapo ni Gor Mahia wakifanya mazoezi yao pale katika uwanja wa kimataifa Moi Kasarani, wakijiandaa kwa mechi yao ya kesho ya raundi ya mchujo, mkondo wa kwanza kuwania kombe la mashirikisho ya kandanda barani Afrika CAF kuingia awamu ya makundi. Dana, kama unaiona basi ipepete. Miamba wa Kenya Gor Mahia wameimarisha mazoezi yao katika uwanja huu wa kimataifa Moi Kasarani kabla ya kupambana na New Star de Douala ya Kameruni hapo kesho katika uwanja huu wa kimataifa Moi Kasarani katika pambano la mchujo la raundi ya kwanza la kuwania kuingia awamu ya makundi ya dimba la mashirikisho ya kandanda barani Afrika CAF. Katika mechi hiyo ya kesho, Kogalo itakuwa bila walinda ngome wake mahiri nahodha Haruni Shakava na Joash Onyango ambao wanatumikia marufuku kutoka kwa shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF, sababu kuu ikiwa kwamba walikosa nidhamu katika mechi yao ya marudiano iliyosakatwa kule Enugu, Nigeria dhidi ya Lobi ambao iliwatema Kogalo nje kwa sababu ya sheria ya bao la ugenini baada ya mechi kutamatika kwa jumla ya mabao 3-3.
Ni pigo kubwa ndio, lakini unajua tuna wachezaji wazuri wanaweza fit in vizuri na wafanye kazi vile inafaa.
Whoever is going to play their position, they're going to give us 100% because they know this is it's not only Gor Mahia, and I said it before as well, this is for national, the Kenyan, all national things. And my expectation from the fans, from everyone, to support us because of the good points for the Kenya.
Kiungo Humphrey Mieno tayari ameondoka katika kambi ya Gor Mahia kukiwa na tetesi kwamba huenda akasajiliwa na miamba wa Ethiopia St George's ambao tayari walikwisha kunasa huduma ya kipa nambari 1 Harambee Stars Patrick Matasi.
I had a phone call, I want to tell from you guys, from him. And he told me he hasn't got heart for Gor Mahia. And I said to him, okay, son, if you ain't got heart and you want to leave, you need to contact with the club and then tell the club. And apparently he told the club and he wants to leave. Fair enough. He wants new challenge and good luck to him.
Sheria ya bao la ugenini kocha mkuu Hassan Okitei hapendi kuisikia maishani mwake, manake hapa katika mechi dhidi ya Lobi alitoboka moja bao ambalo lilimtema nje ya dimba la mashirikisho ya kandanda barani Afrika CAF. Mechi ilitamatika hapa katika uwanja wa kimataifa Moi Kasarani mabao 3-1, akaenda ugenini Enugu wakafungwa 2-0, wakaondoka klabu bingwa. Na hapa nyumbani kesho hawataki kabisa kufungwa, watajilinda 100%.
We know, we learn. Every day you learn from your mistake. And preparation is going to be fantastic for us today. And we did yesterday as well.
Sisi kama players tunajitahidi tusiweze kuconcede hapa home kwa sababu hiyo away goal ndio huwa ina cost team saa zingine.
New Star de Douala ya Kameruni tayari imekwisha kujaja hapa nchini hii leo mida saa 10 itakuwa inapasha pasha misuli moto katika uwanja wa kimataifa Moi Kasarani kabla ya kuivaa Gor Mahia hapo kesho. Gor wana nafasi kubwa ya kupiga hatua kuingia katika mara nyingine kuingia katika dimba la mashirikisho ya kandanda barani Afrika CAF kwa msimu wao wa pili mfululizo, lakini safari hii wakiwa chini ya Hassan Okitei, kocha mkuu. Hassan, nifungue mada moja kwa moja hapa ndani ya studio bila wasiwasi. Sasa nianze na wewe Asibwa, manake hawa Gor Mahia ni watani wenu wa tangu jadi, ni mashemeji.
Yep.
Hasa nafasi yao dhidi ya New Star de Douala unaiona wapi?
Gor Mahia wanacheza nyumbani na mara kwa mara ukicheza nyumbani lazima kuna vitu zinakuwa upande wako, na already wame notice makosa yao ni kupata kuconcede mabao, na hiyo ndio imewacost kwa ile game ya mwisho. Na mi naona Gor Mahia hata iwapo hawatakuwa na wale madefenders wawili, nadhani wako na Momanyi na pia Batambuze ambao wanaweza songeshwa ndani na wakafanya kazi mzuri, kwa sababu ni wazuri kwa aerial balls na pia wanajua kuanza mpira. So wana nafasi wanayo, na kitu ya muhimu ni wafunge mabao zaidi ya 2 hapa na wasifungwe bao lolote hapa ugenini. Kwa hivyo hivyo ndio itabidi wacheze. Na mara ya mwisho nimeona Gor Mahia wakicheza na Kariobangi Sharks. Kidogo ukiweka iwapo umesema Mieno ameondoka, ukimweka Mieno na uweke Wendo, ni kama umereduce kabisa speed ya midfield. Na inafaa watumie mmoja wao. Labda ni bahati mzuri mmoja ameenda, so mmoja atabaki, huyo mmoja ndio acheze, kwa sababu hakuna haja ya kuweka same same wachezaji wawili wale wako na talent same hiyo same same yani. So wakiwa na watu wa haraka haraka katikati wapate nafasi za mapema na wafunge. Na Dennis Oliech nadhani atawasaidia sana. Hata mimi ni mmoja wao wale nimeambia Oliech arudi Gor Mahia. Tumecheza na yeye kwa Kenya School of Government juzi, na nikaona touch ya kwanza yeye alikuwa upande yetu, alituchezea kama ex internationals. So touch ya kwanza alishika mpira na aka speed ile alikuwa nayo na akapiga double na akafunga bao ya kwanza. Niliona hata national team next year huenda atatusaidia, kwa sababu ukiangalia around hapa sioni kama kuna wale wana speed kama ya Oliech. Oliech yuko juu kabisa kwa speed, pia yuko na shasha, yuko ni mchezaji mzuri, yuko all round.
Kweli.
Ndio.
Jerry, kimaoni yako nafasi ya miamba Gor Mahia ndo wanaiwakilisha nchi, ili ni taifa kabisa katika dimba la mashirikisho. Hasa kiujumla wewe unaiona wapi?
Nafikiri Gor Mahia wana nafasi kubwa. Kwanza ukiangalia katika mashindano haya tunaweza tukasema ni mwaka wa pili ikifuatana. Kwa hivyo kuna ile ukomavu, uzoefu kidogo umekuja katika timu yenyewe. Kwa hivyo unaona, na pia ukiangalia wachezaji ambao wako kwenye timu si ati ni wageni katika mechi za kimataifa.
Kweli.
Tunaweza tukasema katika misimu miwili zikifuatana wameweza kucheza mechi kubwa na za kimataifa. Kwa hiyo naona ya kwamba wana nafasi kubwa sana ya kuweza kupata matokeo mazuri na kuweza kuingia katika group stage.
Kimaoni yako kama mchezaji ambao tayari bado unaendelea kucheza kandanda ya Kenya, hasa ukosefu wa nahodha Haruni Shakava, ukosefu wa Joash Onyango, kijana ambaye anajituma 100%, hasa unaona beki ya Gor Mahia unaionaje, itatingika?
Kikweli itakuwa ni pigo, kutakuwa na pengo, lakini wakati mwingine inaweza kuwa ni fursa ama nafasi kwa mwingine kujitokeza. So ndio kawaida ya mpira. Akikosekana leo atakayekuwa hapo
Aonesha kwamba kiatu kinamtoshea.
ndo hapo sasa. Kwa hivyo inaweza ikaleta destabilization kidogo katika timu, maana walikuwa wameshazoea kuwatumia katika mechi hizi, lakini naamini ya kwamba hata wale ambao wataweza kupata hiyo nafasi, kwa maana wameweza pia kucheza mechi kama hizi, najua wanaweza kufanya vizuri tu na haitakuwa ni pengo la inaweza ikafanya Gor Mahia waweze kukosa ushindi.
Alikuwa amenisukuma akaniburura akanileta kwa upande wa Oliech. Kabla tumalizane kabisa na Gor Mahia ndio tuingie ligi kuu ya kandanda ya Kenya, hasa Dennis the Menace Oliech kurejea na kusajiliwa na Gor Mahia, hasa wewe umelipokeaje hili kama mchezaji ambaye tayari uko very active?
Nimefurahi binafsi kwa maana Oliech sio jina ambayo tunaweza tukasema hatumjui kulingana na anachoweza kufanya katika uwanja.
Kweli.
Na mpira kwa kusema kweli inaangaliwa na unachofanya kiwanjani.
Hauwezi ukaangalia kitu kingine nje ya uwanja au nini, sijui mwaka, sijui nini.
Kweli.
Uwezo wako ndio kitu ambacho tunaweza tukakitumia kusema kuhusu mchezaji. Na Dennis kwa kusema ukweli bado yuko katika kiwango kizuri na naamini bado anaweza kupeana kitu ambacho mchezaji mwingine pia anaweza kupeana katika timu ya Gor Mahia na bado hata katika nchi yetu ya Kenya. Naam.
Asa mwelekezi wangu akiniekea angani moja kwa moja Oliech wakati aliwafunga mechi yenu dhidi ya Posta Gor Mahia uwanja wa kimataifa Moi Kasarani. Ilikuwaje?
Video yenyewe inaonekana. Naweza nikasema alitumia uzoefu, maana beki mwenyewe ni kama aliweza kuuficha mpira, beki akaja na akamtumia, akageuka, akapata nafasi. Ukiangalia composure vizuri, akapick spot na aliiweka. Kwa hivyo ukiangalia hata bao yenyewe inaonyesha the kind of experience Dennis ako nayo.
Kweli.
Naam.
Asibu amesema kwamba huyu Oliech unaona anaweza kaa katika ubora 100% hata kaandamana na Harambee Stars kwenda Misri.
Nadhani iwapo tunataka kufunga bao labda kule Misri, lazima tumchukue mchezaji kama Oliech, kwa sababu nilipomuona yuko very quick. Hata ile bao ya Posta ile unasema reaction yake ilikuwa ya haraka sana, kwa sababu kama ni mtu alingekuwa yuko slow labda angepata hiyo nafasi, lakini ilikuwa goal, ni kama goal mouth melee.
Sana.
So ile reaction yake ilikuwa ya haraka na akaweza pia finishing yake ilikuwa na precision pia. So kwa sababu utapata labda striker mwingine anapiga na pupa haraka haraka anapiga nje, lakini yeye alichagua mahali na akapiga hapo hapo. Na yuko quick vile nasema, uzuri yake ni mtu yuko very fast. Na ukiwa very fast ni kama Messi. Messi anashindia wachezaji wengine kwa sababu yeye huwa very fast. Kabla ufikirie yeye ameshafikiria mapema. So Oliech yuko na nafasi, bora tu abaki fit. Asiwe na mambo mingi, asiingize mambo ya hapa na pale, hivi na hivi, akuwe na mentorship mzuri na coach wake pia ajue kumtumia. Na labda hatacheza game zote, lakini apimiwe nafasi yake. Na ni kwa sababu ni mtu hata akiingia ama akianza ni mtu ataleta changes. Ni mchezaji mzuri nimuona. Ndio.
Jana katika makao makuu ya kampuni inayoendesha ligi kuu ya kandanda Kenya KPL alitakiwa afike kule Timothy Lilumbi ambaye ni katibu mpanga ratiba katika AFC Leopards, lakini hakufika. Kamati ya nidhamu imemwagiza kwamba Jumanne ijayo majira saa 11 jioni afike katika makao makuu ya kampuni inaendesha ligi kuu KPL kule Westlands hapa jijini Nairobi, angalau ajibu mashtaka mawili matatu. Inasemekana kwamba alihusika moja kwa moja na kupanga njama ya kumpiga refari Mwai Jumapili iliyopita katika uwanja wa Kenyatta, kaunti ya Machakos, ikiwa kwamba hawa AFC wakasema Nzoia wanakomboaje dakika ya mwisho hii. Hii hasa umeipokeaje Asibwa?
Na mimi si kwamba nimeipokea, lakini nilikuwa kule Machakos. Na ni jambo la kuhuzunisha na ni mambo mingi ile imetuelekeza mahali tuko kama wale watu wa FC. Kuona kiongozi labda anaongoza kwa vitendo ambapo istahili inakuwa sio vizuri sana. Na FC walikuwa na nafasi ya kushinda ile game kwa sababu Nzoia walikuwa watu 9. Mmoja wao alipewa kadi nyekundu na hata hawakulalamika, na ilikuwa routine winnable match, ile game ya kawaida ya kushinda. Na kuona hata kama inamguza sana, hata kama organizing secretary yuko so passionate about AFC, lakini ikikuwa over passionate inakuwa sasa negative. Na hapo sikufurahia sana, hata tear gas tulikula tear gas. Tulienda Legends kadhaa kuona hiyo game ya Machakos.
Kweli.
Na ilikuwa AFC waongeze tu bao ya pili. Na hapo walipo, vile hawakuongeza bao ya pili, hiyo ndio punishment ile walipata. Pass refu moja, alafu goalkeeper sijui ni timing ama ni nini, angepunch hiyo ball. Sasa yeye alijaribu kuishika na akaanguka chini na akaspill hiyo mpira. Sasa Mpira ya yoyote yule. Unaona, so reaction ya defenders wetu pia wa AFC ilikuwa slow sana vile nimesema hapo mbeleni. So Nzoia mmoja akachukua na akafunga. So si kuona kama tungelaumu referee kiasi ya kwenda kuleta fujo, kwenda kumpiga tear gas, na si mara ya kwanza. Tumecheza na Homeboys Kakamega na Kakamega ni kama kiwanja ya AFC Leopards. So kule pia siku hizi mpaka kuna tear gas. Homeboys tear gas, Nzoia tear gas. Sasa ni viongozi wa club, na inarudi pia kwa fans, tunapochagua tuchague wale viongozi ambao watatupeleka kwa level ingine, kwa sababu sasa ikiwa tutakuwa tuna recycle wale huyu huyu huyu, hata kama hana chochote ama hana vision yoyote tunamweka, itakuwa si vizuri. Na ni mambo kadhaa ile labda ungeniruhusu kidogo ningeongelea kidogo kuhusu AFC Leopards.
Kweli.
Kwanza ni registration ya membership. Kuna sasa uchaguzi itafanywa mwezi wa 6, na hii uchaguzi lazima wameweka sheria kwamba lazima uwe member kwa miaka 2 inayofuatana. So kama huku register last year, mwaka huu uregister huwezi vote. Sasa hiyo inawatupa watu wengi nje wale wangeleta change. Na membership ya club sioni kwa nini wanaweka timing, kwa sababu hata kura ya Kenya huwezi ambiwa uchaguzi ikifanywa labda uwe ulifanya uchaguzi last year ndio ufanye. Unaona, ni kitu ambacho registrar wa sport, na nilienda hata kwa registrar nikamuuliza, mbona document za team mmeweka hapa na mwezi peruse ndani mjue contents ya hii documents ni nini?
Haifai.
Kwa sababu hata wakiweka registration, mimi nikiregister nimelipa yangu registration kwa AFC Leopards, na officials waenda wa withdraw hiyo pesa, wachukue watu wengine wale watawapigia kura watumie the same money kuregister.
Kweli.
So hiyo inafanya haina hata sababu yoyote, kwa sababu registrar hata wajui nini inafanyika, au wameweka folders tu.
Kweli. Hapo umetoa kauli moja, umesema unaorodhesha mambo kadhaa ya AFC Leopards. Umetoa moja hiyo ya usajili wa wapiga kura kwenda katika uchaguzi wa mwezi wa 6. Nataka ushikilie hapo hapo, tupunge unyunyu, tukirejea ndo uendelee mbele kabisa. Hili gazeti la Mwanaspoti ukilipata pale sokoni ni shilingi 35 peke yake, linachapishwa na kampuni ya Nation Media Group, linaitwa Mwanaspoti, gazeti nambari 1 hapa Kenya. Kwa vyovyote linaangazia masuala ya kandanda, masuala ya raga, riadha, udaku. Sasa kila kitu hapa kimeshughulikiwa 100%. Alafu mechi kati ya Manchester United na Tottenham hapa imechambuliwa refari ambaye atapiga kipenga kesho. Kule Ulaya hawana mambo ya AFC Leopards kwamba ikikombolewa wanagoma. Hawana hiyo. Kandanda kule imeendelea 100%, na sisi tukija tuiboreshe, tuachane na masuala ya vita na fujo uwanjani, tunaweza kupiga hatua kubwa kabisa. Nataka tupunge unyunyu, lakini kuangalia hili bao ambalo liliingia kweli ama halikuingia, manake lilipigwa pembeni likaenda likapita kule kwa neti nyavu pembeni likaingia ndani, lakini referee hakuona, akalihesabu kwamba hili ni bao wakati wa mechi ya Bayer Leverkusen kule Ujerumani. Tuangalie.
Oh, that's an excellent goal. He just keeps scoring. Last season's top goal scorer. Castro's corner. And somehow that one. Oh my goodness, it actually wasn't in. It wasn't in at all. As you can see, it's not in at all. How on earth that got through the net remains to be seen. Well, there's something you don't see every day.
A unique goal that shouldn't have been on match day 9. Bayer Leverkusen's Stefan Kießling's header struck the outside of the Hoffenheim net and went through a hole and landed in the goal. But having awarded it to make it 2-0 to Leverkusen, referee Dr. Felix Brych then got to see the hole for himself after the event. But it was too late as the goal had already been awarded. After Thomas Helmer's non-goal in 1994, the Bundesliga witnessed its second phantom or ghost goal. An amazing.